Naam, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi. Bila shaka hapo awali ulikuwa naye Shakila Rashid ambaye amekuangazia magazeti yale yalitufikia hapa studio, na sasa hivi ni wasaa wa Jahara ambako tupo tunajadili leo tuko tunajadili wajibu wa dereva na michoro barabarani, ambapo nitakuwa naye PC Sylvester Maumba, yeye anatokea kitengo cha usalama barabarani makao makuu, na mimi jina langu ni John Maganga, nakwambia tu hii ni Jahara sehemu ya kwanza. Sasa PC Sylvester, karibu sana bwana.
Asante sana.
Karibu sana Mlimani TV, na bila shaka sio mara yako ya kwanza hapa, sio mara yako ya kwanza.
Ni sahihi kabisa, sio mara ya kwanza.
Na sasa leo tunataka tujadili kuhusu swala zima la wajibu wa dereva na michoro barabarani. Bila shaka kama ushapita pita mitaani huko unasikia watu wanasema bwana usio dereva bwana huyu. Ushasikia watu wanasema usio dereva kabisa.
Ni kweli kabisa, ni kweli,
Yaani mtu amepita na gari alafu mwingine anasema usio dereva kabisa.
ni kweli kabisa.
Sasa labda tuanzie hapo PC kwamba dereva ni nani?
Asante sana. Dereva ni yule mtu ambaye aliyesomea hiyo taaluma ya udereva, kwa sababu udereva ni taaluma ambayo kuna shule maalum zimewekwa kwa ajili ya watu kwenda kusoma hiyo taaluma ya udereva. Mwaka 1996 kushuka chini kulikuwa hakuna vyuo vya udereva hivi. Kwa hiyo watu tu walikuwa wewe umenunua gari yako au mjomba ni dereva anakuweka wewe kushoto, mnaenda miezi miwili mitatu minne mwaka na wewe unakuwa dereva. Kwa hiyo unajua kuliendesha lile gari, lakini jinsi gani ya kutumia barabara imekuwa ni sehemu ya tatizo. Sasa ilipofika mwaka huo 1996 serikali ikaona hapana, ni lazima tuweke utaratibu maalum kwa ajili ya watu hawa kupata elimu na kutumia barabara vizuri kwa ufasaha ili wasipate madhara wawapo barabarani na kusababisha madhara kwa watu ambao wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo zikasajiliwa shule maalum ambazo baadhi ya shule zingine ni za serikali kama vile VETA, NIT, kwa sasa kuna polisi ufundi driving school iko pale. Kwa hiyo zimesajiliwa kwa maana nzuri ya kuhakikisha kwamba watu wanaotaka kutumia barabara na vyombo vya moto kwa ujumla wakifuata taratibu na kanuni, wafuate taratibu na kanuni za usalama barabarani. Watafuataje? Ni lazima waende shule. Sasa wakienda shule, wakitoka ndo wanaitwa madereva.
Madereva.
Na hata hao ambao waliokuwa wamejifunza nyuma ya mwaka huu 1996 waliambiwa, sio kwamba na wao sio madereva, waliambiwa sasa, ili muweze kuwa madereva kamili itabidi muende mkapate elimu ya usalama barabarani, yaani muende shule.
Barabara.
Sasa wakarudi shuleni walau hata kwa ile theory tu, ili waweze kuwa wazuri barabarani. Ndio, kwa hiyo kwa maelezo haya ni kwamba dereva ni yule mtu ambaye aliyekwenda shule akafundishwa, amemaliza kufundishwa, akafanyiwa mitihani na walimu wa shule husika, akamaliza, akaja kitengo cha usalama barabarani, akafanyiwa majaribio ya theory na practical, akafanikiwa na hatimaye kupewa leseni ile pale. Huyu ndiye dereva. Sasa mwendeshaji ni nani ambaye wewe mtaani unasema huyu sio dereva? Ni kwamba anaonekana tu kwamba sio dereva kwa sababu wapo wale watu ambao bado, kwa sababu watu bado tunanunua magari. Nanunua magari na mdogo wangu, kaka yangu, namfundisha gari, atajua kuendesha gari, lakini sasa jinsi gani ya kutumia barabara vizuri inakuwa ni sehemu ya tatizo. Ndipo swala la huyu sio dereva linapotokea. Ndio.
Sawa, sasa PCM tuendelee kuzungumza hapo kwenye dereva.
Ndio.
Bila shaka kuna madaraja tofauti tofauti ya madereva. Ndio maana ukichukua kwa mfano siku moja ni bahatika kupitia leseni ya dereva mmoja nikakuta amewekewa madaraja pale. Kuna A, E, A. Sasa yale madaraja yanaashiria nini? Labda kuna ngazi kutoka A ndo dereva wa juu zaidi.
Kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani kwamba kuna ile, yani tunasema, si nisemeje, classification of driving license according to the car with your drive. Sasa yani wewe unataka labda leseni ya pikipiki, kwa hiyo ina maana kwamba wewe umeenda shuleni kujifunza pikipiki. Kwa hiyo unapojifunza hiyo pikipiki umefanikiwa, unakuja pale trafiki kwa ajili ya kukujaribu, kwa kufanyia majaribio ili uweze kupata hiyo leseni, basi watakupatia ile leseni Ya pikipiki itaandikwa pale kwamba wewe hapa klasi yako ni, daraja lako ni A, au sio? Unaondoka. Sasa umeona haitoshi, itabidi nisomee tena na bajaji. Itabidi unaenda sasa unasomea na bajaji, afu unarudi tena kwamba bwana, mimi nimesomea bajaji, kwa hiyo nimekuja mnijaribu. Unakuja pale unajaribiwa tena, unapewa A2. Unaenda tena unasema sasa nataka nijifunze gari, unaenda unajifunza gari, unaongezewa pale klasi D au B.
Ni okay.
Kwa hiyo ndio hivyo mlolongo unavyokwenda, unaanza mwanzo hadi mwisho.
Kwamba huko ukishaenda D, E tayari ni pakubwa kuliko A.
Kuliko A.
Sisi tushazoea darasani kwamba A ni kubwa kuliko sawa. Sasa tujikite kwenye mada yetu ya msingi hii leo ambapo tunazungumzia wajibu wa dereva na michoro barabarani.
Ndio.
Sasa tuzungumzie kwenye swala zima la wajibu wa dereva, maana imekuwa kidogo kama ni changamoto kwa madereva wengi kutokujua wajibu wao wawapo barabarani. Umeona?
Ni sahihi kabisa.
Sasa mtu tujikite hapo kwamba dereva ana wajibu gani awapo barabarani.
Ndio. Ni sahihi kabisa. Kama nilivyozungumza hapo awali kwamba dereva ni nani, na nimezungumza kwamba lengo la dereva ni kwamba aende shule, akishaenda shule apate elimu ile jinsi gani ya kuitumia barabara vizuri kwa mujibu wa sheria. Sasa kwenda shule ni issue nyingine, na jinsi gani ya kukifanyia kazi kile ulichosoma shuleni ni issue nyingine. Hilo ndio tatizo kama unavyosema kwamba dereva unapokwenda shule umefundishwa unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa ufanye A, B na C. Unapofanya tofauti ndipo inapokuwa shida barabarani na ajali ndipo zinapofanyaje, zinapoongezeka barabarani. Kwa hiyo dereva anapokuwa barabarani, jukumu lake kubwa ni kufuata alama za barabarani ikiwa pamoja na michoro iliyochorwa sakafuni kwa lengo la kuhakikisha kwamba watumiaji wote wa barabara wanakuwa salama endapo kama yeye atafuata alama na ishara za barabarani.
Mm.
Na sio dereva tu, watumiaji wote wa barabara, hata waenda kwa miguu vile vile wanatakiwa wafuate sheria ya usalama barabarani ikiwa pamoja na alama na ishara za barabarani. Kwa mfano, michoro inapoonyeshwa kwamba kwa barabara, kwa mfano hiyo ya Bagamoyo au barabara ya Mandela Road na zingine zote ambazo ni kubwa kubwa, kwamba kuna mchoro ambao unapita katikati unaogawanya barabara. Kwa sababu kwa mfano nikisema barabara ya Mandela Road au Morogoro Road, ina maana imegawanyika 2 kwa 4 Mandela Road. Sasa inapogawanyika 2 kwa 4 ni kwamba magari mawili yanapanda, mistari miwili ya magari mengine wanarudi.
Mm.
Sasa kuna maeneo mengine unaona kabisa umechorewa mstari mrefu katikati, tafsiri yake ni kwamba hutakiwi kulipita gari lingine au kwa lugha ya kigeni ku overtake gari lingine. Lakini ukicholewa kuna mistari ambayo mifupi mifupi, vidoti vidoti vidoti, kwamba pale ndipo unapotakiwa kulipita gari lingine. Na maeneo haya vidoti vidoti yanachorwa eneo ambalo lilokuwa limenyoka. Kwa nini wamechora sehemu ambayo iliyokuwa imenyoka? Kwamba hapa wewe kabla ya kulipita gari lingine ambalo unaloliona linaenda taratibu, ni lazima ujiridhishe kule linakoenda kuko salama, hakuna shida yoyote, ndipo unapo liovertake gari lingine. Hata barabara ile ya 2 kwa 1, kwamba mstari mmoja unakwenda mstari mwingine unarudi, utaratibu ni huo tu.
Mm. Unarudi.
Lakini ukiona sehemu ambayo wamekuchorea mstari mrefu, usi overtake au usilipite gari lingine, kwa kuwa ukilipita gari lingine ni hatari kwako. Aidha yawezekana sehemu nyingine ni imenyoka, lakini kutokana na aina ya barabara iliyokuwepo pale, aidha inateleza sana, kwa hiyo ukitembea spidi sana pale unaweza ukasababisha madhara, au mbele kuna mlima, kuna kona kali, na ndio maana wanakuzuia kufanya hivyo. Kwa hiyo alama na ishara za barabarani zinazochorwa ni muhimu zaidi kuzifuatilia kwa lengo la kuhakikisha kwamba unakuwa salama.
Mm.
Hebu fikiria, kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani fungu la 64 nasema kwamba waziri mwenye dhamana, kwa maana waziri wa miundombinu, atamteua mhandisi mahususi kwa ajili ya kuweka alama na ishara za barabarani.
Barabara.
Sasa mhandisi yeye ameenda shule kwa ajili hiyo, ameteuliwa na waziri kwa ajili hiyo, anakuja kuweka alama. Alama hizo anaamini kwamba endapo kama tutazifuata tutakuwa salama. Wewe unafanyaje? Huzifuati zile alama za barabarani.
Zifuate.
Nini matokeo yake? Matokeo yake ndio hizo ajali zisizokuwa za lazima. Na ndio maana kwa takwimu za jeshi la polisi, asilimia 76 mpaka 80 ya ajali za barabarani ni makosa ya kibinadamu. Asilimia 16 ni Vyombo vyetu vya usafiri tunavyovitumia, na 8% ni miundombinu. Lakini wakaenda mbali zaidi wakasema 96% kati ya 76 na 80 za ajali zitokanazo ajali za barabarani zitokanazo na makosa ya kibinadamu, ndani yake hiyo 96 ni uzembe. Nafikiri tunaweza tukakubaliana jinsi gani watu wanavyoharibu barabarani, hadi wewe mwenyewe umesema kwamba watu wanasema huyu sio dereva, huyu sio dereva, huyu sio dereva. Ni kwamba tunaona hata kama hujui kulitumia gari, lakini unaona huu mwendo anaotembea huyu sio rafiki. Kwa mfano, kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani fungu la 65 linalozungumzia zebra crossing au njia ya waenda kwa miguu, nasema unapotembea na kuona kibao cha pundamilia, tafsiri yake ni kwamba unatakiwa uanze kupunguza mwendo.
Kabisa.
Unaangalia kulia, kushoto, kulia tena. Ukiona ni salama unafanyaje? Unapita. Lakini ukiona kuna hata mtu mmoja anataka kuvuka, yuko lile eneo la kuvukia, unalazimika wewe mtumia chombo cha moto kusimama ili mtembea kwa miguu huyo afanyaje?
Usimame.
Apite. Sasa wengine huwa wanasema kwamba mbona huyo mtembea kwa miguu yeye alikuwa hana dalili za kutaka kuvuka, anaangalia nyuma nini? Hapana, kwa sababu mtembea kwa miguu tunawaelekeza au tunawafundisha na wao kwamba wanatakiwa waajirizishe mpaka mzunguko wa tairi umesimama, ndipo yeye anafanyaje? Anavuka, au awe na mawasiliano ya macho kwa macho kati ya yeye na yule dereva.
Na dereva. Sawa.
Ndio.
Sawa, sasa hapo hapo kwenye wajibu wa dereva anapokuwa barabarani kuna swala zima la matumizi ya pombe. Nafikiri jeshi la polisi limepiga sana vita matumizi ya pombe na kiasi fulani imeshafanikiwa. Sasa kuna hili swala zima la matumizi ya simu. Ukikaa barabarani kama tu raia wa kawaida utaona watu jinsi wanavyotumia simu huku wana drive. Je, hili halipo kabisa kwenye wajibu wa dereva wapo barabarani?
Wajibu wa dereva awapo barabarani, kutumia simu ni sehemu ya kusababisha ajali za barabarani, lakini moja kwa moja hakuna kifungu ambacho kinachomzuia yeye asitumie simu awapo barabarani, lakini tunaweza tukamchukulia hatua kwa sheria, kwa sheria ya usalama barabarani, kwa sheria ya usalama barabarani kwa kanuni zile za Sumatra, na tunazungumzia kwamba matumizi mabaya nini ya barabara, kwamba unatumia barabara ndivyo sivyo, au endapo kama unatumia simu imetokea ajali, umesababisha ajali, kwenye maelezo yale ya yule askari ambaye aliyetoa anayekuja kuichora ile ajali, kwa sababu ajali inapotokea ni lazima uulize wale watu waliokuwa jirani chanzo cha ajali ni nini.
Mzuia.
Wale wanaweza kukupa picha halisi pale kwamba alikuwa anatumia simu. Kwa hiyo maelezo yako utakuwa unaandika, yani iwe kama ni sheria, kama ni kutunga kanuni au sheria au kifungu cha sheria ambacho kifungu ambacho kinaweza kikaingizwa ndani ya sheria ya usalama barabarani ili iwe moja kwa moja kwamba huyu tutamshtaki kwa kifungu hiki ili iweze kufanyaje, iweze kutengenezewa hiyo sheria. Lakini moja kwa moja ni kwamba hakuna kifungu ambacho kinachoweza kinachomzuia huyo asitumie simu, lakini kwa mujibu wa kanuni za Sumatra anaweza tukatumia kifungu hicho kwa ajili ya kufanyaje, kutuadhibu.
Kinachomzuia. Yeah. Sawa. Sawa, mtazamaji, bado tunaendelea na Jahara sehemu ya kwanza. Leo niko na PC Sylvester Maumba, yeye tunazungumzia kuhusu swala zima la wajibu wa dereva na michoro awapo barabarani. Sasa kikubwa hapa tunachokifanya ni kutoa elimu kwa watu wote ambao wako majumbani kwamba ni msingi zaidi kufata michoro barabarani, kwani kwa namna moja au nyingine hii ni chanzo kikubwa cha ajali. Kwa mfano hapo na PC umezungumzia swala la michoro, ukiona umewekewa ile mistari ya dash meupe basi kwamba unaweza uka. Lakini sasa madereva wengi hawajui kama eneo ni michoro, wengi wanajua ile michoro ambayo imesimama. Sasa labda utufafanulie hapo kwamba kuna michoro ikoje, aina gani ya michoro ambayo iko barabarani?
Yaani mwanzo hapo mwanzo nilisema kwamba kuna na michoro iliyochorwa sakafuni. Sasa michoro iliyochorwa sakafuni ni hiyo tunayozungumzia sasa, kwamba hiyo michoro ambayo, mchoro ambao uliochorwa moja kwa moja ukimaanisha kwamba hupasi kufanyaje, kulipita gari lingine. Na michoro ambayo iliyochorwa vidoti vidoti, inayokuruhusu kwamba unaweza kulipita gari lingine iwapo kama umejiridhisha kuna usalama.
Gari nyingine.
Sio kwa sababu tu imechorwa hujajiridhisha kwamba kuna usalama basi unapita unasema kwamba mbona pameniruhusu, sawa, lakini umesababisha ajali.
Napita tu.
Ulijiridhishaje?
Ya, kweli.
Kwa hiyo kimsingi ni lazima tujiridhishe. Ukishajiridhisha ndipo unafanya maamuzi. Na sifa za udereva bora ni kwamba ni lazima kwanza ujiridhishe, uangalie, ukishatazama unatambua kwamba kile ni kitu fulani au hali halisi ya eneo hili iko vipi. Kwa hiyo unachukua maamuzi baada ya kujiridhisha kwamba nikichukua maamuzi hapa yatakuwa ni chanya kwa upande wangu na sio hasi.
Sawa kabisa. Sasa tujikite tena hapo hapo kwenye masuala ya mazima ya michoro. Umeona? Kuna michoro kadhaa barabarani, bila shaka mingi unaijua na madereva wengi ambao wako majumbani wanaijua ile michoro.
Ndio.
Sasa twende kujikita kwenye maana. Kuna wengi huwaga hawafuatilii kabisa maana ile michoro. Mfano, mchoro kabisa huwa wa speed.
Ndio.
Speed mtu wa barabarani. Madereva wengi mmekuwa hawaifuati kabisa. Je, labda hawaelewi maana ule mchoro ama kuna nini kipo hapa? Au labda mchoro ule wa simama, umechora kabisa stop, mwingine umechora sakafuni stop, lakini madereva wengi waga hawaufuati.
Ndio.
Labda huu mchoro bado hauleti maana ile sahihi.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba kwenda shuleni kusoma na kuelewa ni issue nyingine, na kukifanyia kazi kile ulichosoma ni issue nyingine. Kwamba sasa hivi kwa mfano, ndugu mtangazaji hapa, umeenda shule, umesoma uandishi wa habari, umefanikiwa. Sasa hivi unachokifanya hapa ni matokeo ya kile ulichokisoma.
Kusoma.
Kwa hiyo hapa tunafanyaje? Unawajibika kwamba kile ulichokisoma ndicho unachokifanyia kazi kwa ufasaha.
Kazi.
Ndio maana shughuli zinafanyaje? Zinakwenda hapo Mlimani TV. Lakini na yeye dereva alichokisoma barabarani anatakiwa akifanyie kazi. Asipokifanyia kazi inakuwa bado ni tatizo. Kwa hiyo kusoma ni issue nyingine, kukifanyia kazi kwa ufasaha kile ulichokisoma ni issue nyingine.
Issue nyingine.
Kwamba ili tuone mabadiliko ya kile ulichokipata shuleni ni wewe kufanya vizuri barabarani. Kwa mfano kama unavyosema hizo alama za stop, kwamba unaambiwa upunguze mwendo usimame kwa sababu kuna labda T junction. Kwamba kwenye T junction unaposimama unajiridhisha, je, kuna mwenzangu anakuja huko? Ukishajiridhisha ndipo unaendelea na safari. Basi hata kama hujasimama, basi hata punguza mwendo uwe mdogo kabisa kwa lengo la kufanya kujiridhisha kwamba hapa ni salama. Basi pana. Na kwa nini wanaweka michoro maeneo yale kwa stop? Kwamba kwa takwimu zinaonyesha kwamba maeneo mengi ya ajali ni maeneo ya T junction, vituo vya daladala, maeneo T junction kwa mfano kwenye mataa ndipo ajali zinapotokea kwa wingi. Kwa hiyo kufuata zile alama ni muhimu zaidi kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunakuwa salama tuwapo barabarani. Nirudi tena nyuma hapa ni kwamba kwa mfano wengine wana tabia ya kusema kuna mbona spidi haijawekwa pale 50 au spidi 30 mbona haikuandikwa pale. Labda tu kwa faida ya watazamaji tunaowaelimisha leo kupitia Mlimani TV niseme kwamba kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani ni kwamba eneo lolote la makazi ya watu unatakiwa utembee spidi 50 kushuka chini. Kuwe na kibao cha 50, kuwe na kibao cha 30 au hakuna. Eneo lolote unaloona kuna majumba ya watu, elewa kwamba hapa kuna watu wanaishi, kwa hiyo wanaweza, ile movement inaweza ikawepo hapa. Kwa hiyo ni lazima nitembee spidi 50 kushuka chini. Maana wengi huwa kwa mfano kwenye vivuko vya waenda kwa miguu ukiwakamata wanasema kwamba mnasema kwamba nitembee spidi, mbona hakuna kibao? Hapana, sheria ya usalama barabarani nasema unatakiwa utembee spidi 50 kushuka chini eneo la makazi ya watu. Kwa hiyo kwenye vivuko vya waenda kwa miguu unapopita, unapokamatwa, hatuangalii swala la spidi tena, tunaangalia umevuka kwenye kivuko cha waenda kwa miguu, na wanasema kwamba kifungu cha 65 kinasema kwamba unapoona kuna kibao cha pundamilia unatakiwa upunguze mwendo, lakini hawajakulimit kwamba upunguze mwendo kwa kiwango gani, lakini ndani yake tunajua utakuwa kwenye spidi 50 kushuka chini, kwa sababu ni tayari makazi ya watu, hata kama kuwe na kibao kuwe hakuna.
Kiasi gani? Chini. Mm.
Kwa hiyo naomba wanielewe hivyo kuanzia leo kwamba kwenye makazi ya watu unatakiwa utembee spidi 50 kushuka chini, na sehemu ambayo watu wanavunja sheria zaidi ni Dar es Salaam, kwamba Dar es Salaam natakiwa watembee spidi, kwa sababu eneo kubwa la Dar es Salaam ni makazi ya watu, lakini spidi wanazotembea mara nyingi sio rafiki kabisa kulingana na uhalisia husika kwa mujibu wa sheria.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vema tukafuata sheria za usalama barabarani, ikiwa pamoja alama na michoro, narudia tena, kwa lengo la kuhakikisha tunakuwa salama barabarani.
Unakuta mtu yuko mtaani huko, yuko Gongo la Mboto anakimbiza gari spidi 80, 90, wakati Gongo la Mboto kama inavyofahamika kwamba ni sehemu ambayo watu wengi sana wanaishi pale. Sasa PC, turejee kwenye swala zima la sheria, maanake kila kitu kinakwenda kwa sheria.
Ndio. Ndio.
Sheria inasemaje kuhusu michoro ya barabarani?
Sheria ya usalama barabarani kuhusiana na michoro ya barabarani, kama nilivyosema kwamba kwa mujibu wa fungu la 64 waziri mwenye dhamana anamteua mhandisi kwa ajili ya kuchora, kuweka alama za barabarani ikiwa pamoja na michoro ambayo inayochorwa sakafuni, kwamba kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani kila ukikosea au ukikosa kufuata au kutokufuata alama na ishara za barabarani ikiwa pamoja na michoro hiyo hapa, adhabu yake kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani ni 30,000.
Mm.
Unaandikiwa faini ya 30,000 unalipa. Na endapo kama hautoridhika, kwa sababu siku hizi tuna zile form, zile minor offense docket, tunajaza particular zako pale na chini tunaandika kosa lako au makosa yako, kwa sababu inategemea. Unaweza ukapita sehemu ukatengeneza makosa mawili wewe mwenyewe bila kujua. Akwambia hapa bana, kwa mfano taa nyekundu, atakwambia hapa kupita taa nyekundu wenyewe hainistahili, ni kosa.
Mm.
Alafu vile vile ndani yake kuna obstruction, yani kuwazuia wenzako wale ambao walioruhusiwa kupita, kwa kuwa ikikuwakia wewe taa nyekundu, tafsiri yake kuna upande imewaruhusu kwa taa ya kijani. Kwa hiyo more automatically lazima ili kosa la pili liwepo. Kwa hiyo utaandikiwa pale makosa mawili na utaambiwa kwamba kama hujakubaliana na hilo unaweza ukakataa hapo, na ukikataa tunaandaa chaji kwa ajili ya kukupeleka mahakamani.
Mm.
Na kwa nini makosa ya barabarani? Unajua makosa ya barabarani hayana nia ovu, yani kwa mujibu wa sheria hayana nia ovu ili uweze kutekeleza tendo ovu. Haukutoka Gongo la Mboto ufike labda Magomeni ili upite taa nyekundu ili uweze kuandikiwa fine au ili upelekwe mahakamani.
Mm.
Na ndio maana hata ajali za barabarani hukumu yake inakuwa tofauti na makosa mengine ya kawaida, kama vile mtu kaiba au mtu ambaye aliyeua kwa kumgonga mtu barabarani inakuwa ni tofauti na aliyeua kwa silaha kama kisu, kutumia bunduki, kwamba hukumu zake zinatofautiana kwa kuwa hakuna nia ovu na ili utekeleze tendo ovu automatically inatokea tu tendo ovu.
Mm. Mm.
Lakini huyu aliyetumia silaha ina maana alikuwa tayari na nia ovu akaamua kutekeleza tendo ovu.
Mm.
Kwa hiyo adhabu zake ndio hizo kama nilivyosema ni 30,000, na kwenye ajali hizo unapelekwa mahakamani. Kule mahakamani inategemea na hakimu atakavyoona inafaa kulingana na kesi yenyewe itakavyokuwa inaendeshwa.
Mm. Sawa. Sasa kumekuwa na malalamiko kadha wa kadha kutoka kwa madereva wengi, wanasema kwamba michoro imefutika, michoro imevunjika. Unakuta mchoro barabarani umechorwa, lakini ile nguzo yake ambayo umejishikiza imejikunja, unakuta zebra inajifuta kabisa.
Ndiyo.
Sasa hili swala ya mtu kwa mfano amevunja makosa, amevunja hiyo sheria ya michoro barabarani kwa kuona kwamba mchoro umevunjika, huyo kama mtu mnamchukulia hatua gani ikiwa kwamba yeye hajaona na mchoro umevunjika?
Ni kweli kwamba changamoto zipo za michoro kufutika, michoro kuvunjika, labda mchoro umekaa upande, zile alama zile ili yaani haziwezi kumfanya yule mtumiaji wa barabara kuiona kiurahisi.
Upande. Mm. Mm.
Sasa hapa ni yani ni nyinyi wenyewe, wewe na huyo askari ambaye aliyekukamata, mpo huko field eneo husika, mnaona, umeona scenario yote ya pale unaiona wewe hapa uliyemkamata pamoja na mkamatwaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale utaangalia, je, hii hapa kulingana na huku ubinadamu unatumika pale kulingana na mazingira husika. Na ndio maana maeneo kama haya, kumbuka kwamba michoro, alama za barabarani haziwekwi na jeshi la polisi, nawekwa na TANROADS hao.
Eh. Mm.
TANROADS ndio wenye wajibu Wa kuweka hizo alama kama nilivyosema hapa, waziri mwenye dhamana atamteua mhandisi, mhandisi ndio ana play part yake hapa.
Teua kuchora.
Kwa hiyo anapo play part yake hapa, tukiona na sisi kwa sababu tuko barabarani, tukiona kwamba kuna tatizo lolote ile barabarani, basi sisi ndio tunafanyaje? Tunajitahidi kuwasiliana nao kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanakuja kufanyia marekebisho pale ili hali iendelee kama kawaida.
Sawa, sasa RPC tukimalizia malizia hapa mwishoni ni kwamba kuna ili swala zima la alama ya kwenye mataa. Bila shaka kuna mataa alafu kuna alama ambazo zipo kwenye mataa. Hiyo niko sawa kwanza hadi hapo. Maana kuna alama ya, kuna rangi ya kijani, rangi ya karibia kama sitaki kusema kwamba ni njano, kama dhahabu hivi.
Ndiyo.
Sijui kama ni njano au ni dhahabu ile.
Ile moja kwa moja tunaita ni njano.
Ni njano. Sawa. Sasa sawa, sasa hapo hapo kuna michoro inajitokeza pale, mchoro wa mtu anapita kwa miguu waga unajitokeza pale.
Yellow, amber. Ndiyo.
Sasa ule mchoro watu wengi, nakumbuka siku moja tulikuwa maeneo ya Posta hivi, tukawa tumevuka watu wapita kwa miguu, tukafika katikati wa magari yakaanza kupita kwa kasi. Nasema kwamba hamjaona mchoro kama unaonyesha kwamba wapita kwa miguu hamruhusiwi kupita. Sasa hii elimu ya mchoro kwenye mataa kidogo naona kama imekuwa changamoto kwa wapita kwa miguu. Sasa kwamba akiona tu zebra yeye anapita. Au
Asante. Ni sahihi kabisa unachokizungumza. Ni kwamba kwenye mataa ya barabarani kuna taa za aina tatu. Kuna kijani, njano na nyekundu. Kijani, yani tuanze na nyekundu. Nyekundu inakwambia simama, au ikiwaka ile taa ya kwa mfano imeruhusu kijani afu inawaka ya njano. Ya njano tafsiri yake ni kwamba kama uko kwa nyuma ya zebra unatakiwa usimame. Kama umeshakanyaga ile zebra au alama ya pundamilia unatakiwa upitilize, na nyekundu uendelee kusimama, lakini kijani nenda iwapo ni salama mbele. Sio tu kwa sababu imekuwakia kijani afu nakuta roli limefeli breki kule linakuja unajiingiza kwa sababu taa ya kijani imefanyaje, imekuwakia.
Wewe unapita.
Lakini tukirudi kwa hawa watembea kwa miguu ni kwamba kuna taa zile zinazofungwa kwenye zebra, kwenye kile kivuko chao kile, zile taa wamezifunga mbele yake pande zote nne mara nyingi hizo taa, kwamba kuna muda maalum wa magari yote pande zote nne yanasimama, ndo muda maalum kama sekunde 30 hivi kwa ajili ya kuvuka watembea kwa miguu tu. Kwa hiyo sasa hii ni changamoto kwa watembea kwa miguu, muda wote wao wanataka tu kuvuka, hawaangalii zile taa zile kwamba zinasemaje, tufanye nini ili tuweze kuvuka kwa usalama. Wao muda wote tu wakiona huko gari kidogo zimezuia au zimeisha kidogo wanapita. Ni kweli kwamba watumiaji wa vyombo vya moto lazima walalamike, kwa sababu wao muda wao ule pale wa kupita, watembea kwa mguu nao wanapita.
Unapita.
Sasa muda mwingine wa watembea kwa miguu unaporuhusiwa, watembea kwa mguu wanapita. Kwa hiyo ni lazima nao watembea kwa mguu watuelewe, na ndio maana tunapokuja kutoa elimu hapa, hata mtembea kwa miguu naye ana wajibu wa kufanya, wa kujua jinsi gani ya kuitumia barabara. Kama nilivyosema awali, watu wote tuna wajibu wa kutumia barabara tu, watembea kwa miguu, wasukuma mikokoteni, makundi yote sita natakiwa tujue kutumia barabara kwa usahihi. Lengo na madhumuni kuhakikisha kwamba tunakuwa salama. Yaani tuzungumze lugha hii moja tu hapo barabarani, hakika tutakuwa salama kabisa.
Moja.
Ndio.
Sawa. Ni maneno yake huyo RPC Sylvester Maumba, anasema kwamba hakika tutakuwa salama kama tukifata michoro ya barabarani.
PC.
Sasa na hivi ndivyo tutavyohitimisha Jahara sehemu ya kwanza, na hapo baadaye tutaingia katika Jahara sehemu ya pili ambako tutakuwa na wageni wetu wengine hapa, tutazungumza masuala mengine kadha wa kadha. RPC, nikushukuru sana kwa kufika hapa.
Asante, ngoja nirekebishe kidogo, ni PC.
PC, kumradhi ni PC, RPC sawa, RPC nishajua ni region, sawa.
Ndio. Regional Police.
PC Sylvester Maumba, na nikushukuru sana kwa kufika katika studio zetu za hapa Mlimani TV. Mtazamaji, tarejea tena baada ya muda mfupi. Kwaheri kwa sasa.